Wa kwanza nilimzaa na kilo 2.3, wa pili nilimzaa na 2.1 na huyu wa tatu nilimzaa na 1.3. So huyu wa 1.3 ndio wanataka asonge kama mpaka kama 1.8 ama 2 kgs ndio niweze kutoka kwa hospitali. Lakini wote wako sawa. Mi mwenyewe niko sawa, nilifanyiwa upasuaji na niko sawa sasa, shida tu ni pressure, lakini huduma zao daktari wananishughulikia na naenda nikipoa. Niko na challenge kidogo kwa sababu watoto ni watatu. Mi mwenyewe kwa sababu sina kazi na sina wa kunilelea, nitaenda nyumbani, mamangu hawezi kunisaidia kulea watoto. Kwa sababu hii ni mimba yangu ya kwanza na sikukuwa na tashwishi na sex yoyote. Mimi mtoto ni mtoto, awe ni msichana au mvulana, ni baraka kutoka kwa Mungu.
Nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia watoto wavulana watatu. Kwangu nakaa nikijua kwamba usalama imeimarishwa. Na nataka kwanza nichukue fursa hii kujitenga na ule ujumbe ambao mtu aliweka kwenye mtandao ya kwamba watoto tumekuwa discharged lakini tumekataliwa sababu ya bill. Watoto hawajadischargiwa, na hata wakidischargiwa kuna yule ako nursery. Pia nataka ni washukuru wa Kenya wale ambao walisikia, walisoma hiyo wakanipigia simu kunijulisha. Nashukuru sana. Inaonyesha Wakenya ni watu wazuri.